Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, sidhani kama ninaweza nikashawishi bunge kuondoa adhabu ambayo imeshakuwa proposed na mwenyekiti wa kamati. Maneno yafuatayo ndiyo anamfanya Halima apendekezewe adhabu kubwa kwa kiwango hicho. Naomba niyanukuu. Kitendo cha CAG cha kusema kwamba hali sio nzuri, alafu chombo kinachotakiwa kusimamia hali hakifanyi hivyo, ni kitendo cha kijasiri, na nina imani kwamba wanaoongoza huo muhimili watakuwa wavumilivu, hawatafikiria kumuita kwenye kamati ya maadili kwa sababu tumeitwa dhaifu, kwa sababu kweli ni dhaifu. Roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa amesema bunge ni dhaifu, ni kweli, na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Mheshimiwa, mimi ni mbunge wa vipindi vya pili, nathibitisha bunge hili ni dhaifu.
Mheshimiwa Lema, kwa maneno hayo uliyoyasema, na wewe unapelekwa kwenye kamati ya maadili na ukae, hamna mchango tena. Kwa sababu tunajadili adhabu kuhusu maneno hayo, na wewe unasema unayathibitisha, na wewe utaelekea kwenye kamati ili ukathibitishe vizuri kule. Kwa hiyo kamati ya maadili, huyu naye analetwa kwenu kwa utaratibu wa kawaida. Mheshimiwa Goodluck Mlinga,
Mheshimiwa Naibu Spika, huna sababu ya kwenda. Fanya maamuzi hapa, huna sababu ya kwenda.
umeshapewa adhabu mheshimiwa, kwa hiyo wewe naona
Huna sababu ya kwenda, fanya maamuzi hapa.
Mheshimiwa
Fanya maamuzi hapa, huna sababu ya kunipeleka. Mnaua hili bunge, mnaua nchi hii.
Lema, naomba ukae.
Fanyeni maamuzi hapa.
Mheshimiwa Lema, naomba ukae. Naomba ukae.
Siogopi kwenda kamati ya maadili.
Mheshimiwa Lema, naomba ukae.
Hata bunduki siogopi mimi.
Naomba ukae Mheshimiwa Lema. Naomba ukae. Mheshimiwa.